Wanafiki nafiki watu wakupakazia, yasowahusu wao kuingilia. Maneno yao ni kama ya simba, ukiyasikiliza lazima utaminia. Fili fili the track, hey, hey, hey.
Wawe wawe.
Fili the track, fili the track, fili fili the track, hey, hey, hey. Baba mbona ukanikimbia? Ah, hey, hey, hey. Maisha magumu ndo yalochochea. Ah, hey, hey, hey. Na kukumbuka na kulilia. Ni kweli ngependa we kunirudia.
Mambo vipi, inakuwaje? Kama kawa, mimi naitwa Chris Favors. Hii ni SNS. Welcome everybody. Popote pale unapoitazama, inawezekana huko Canada, Marekani, huko Tanzania pia, Kenya, nchi yoyote ile. Tutaenjoy sana mimi na Mandojo pamoja na Domokaya kusoma comment zako hapo chini ukituandikia kwamba unatazama interview hii ukiwa wapi. Leo niko na brothers hawa ambao wamekuwepo kwenye industry ya muziki kwa muda mrefu sana, and niko proud kiukweli leo kupata nafasi ya kukaa nao, kupiga nao story, kushare mawili matatu na vitu vingine kama hivyo, kwa sababu hawa ni kaka ambao tumekuwa sisi tunawasikiliza kwenye muziki, shule na maeneo mengine mengi sana, tumekuwa tukisikia nyimbo zao, lakini finally sasa hivi unakuta leo tumepata nafasi na kukaa pamoja, lakini kama haitoshi bado wapo kwenye industry hii ya muziki na bado wanafanya muziki. Wakubwa, inakuwaje?
Kama kawaida.
Safi sana
Heri.
Baba, heri kabisa, tunashukuru Mungu.
heri.
Eh baba, hii sign ya eh baba ni ya nani? Domo ama ya Mandojo?
Ya kwetu wote.
Ya kwenu wote.
Si Mandojo na Domokaya.
Ya Mandojo na Domokaya.
Lakini naona muda mwingi sana Domokaya ndo amekuwa kama anaizungumza sana.
Hata huyu jamaa anaizungumza pia muda wote.
Kwa sababu wewe hujabahatika kuwa na mimi mara nyingi sana.
Okay.
Na ndio maana hujaisikia sana baba.
Okay. Domo, sogea kidogo ndani nikupate vizuri kwenye mic. So, nataka tuanzie hapa kwanza. Watu wamekuwa wakizoea pengine kuwaona pamoja na nini kwa kipindi kirefu sana, miaka mingi sana. Mnakumbuka mko pamoja kwa kipindi cha muda gani?
Sasa hivi tuko pamoja zaidi ya miaka 23 au 24.
Okay. Hiyo ni kabla na baada ya muziki.
Kabla na baada, kwa sababu kabla tujatoa hata nikupe nini tulikuwa tuko pamoja tayari, na tayari tulikuwa tuko wakali sana, na tayari tulikuwa tushafanya mazoezi kwa muda mrefu.
Okay.
Kwa hiyo tuko muda mrefu kwa kweli pamoja.
Okay.
Yeah.
Okay. Na mlikutana wapi ama historia yenu kwa ufupi sana?
Historia yetu tulikutana Arusha. Kwa mara ya kwanza kabisa Mandojo na Domokaya tulikutana Arusha.
Okay.
Ndio sehemu tulikutana, na jinsi tulivyokutana, sehemu nilipokuwa nakaa mimi alikuwa anakaa rafiki yake Domokaya.
Okay.
Kwa hiyo Domokaya alikuwa anakuja pale nyumbani kwa rafiki yake. Kwa hiyo alivyokuja kwa mara ya kwanza alinikuta mimi na gitaa. Kwa hiyo yeye alikuwa anapenda muziki na huyo rafiki yake alikuwa anaimba pamoja. Kwa hiyo alivyonikuta na gitaa na mimi nilikuwa naimba pia, basi na yeye anaimba, tukatokea kuelewana kiukweli. Ya, ndio kukutana kwetu kulianzia hapo.
Okay.
Kwa hiyo baadaye tukawa marafiki zaidi mimi na Domo kuliko hata yule rafiki yake. Kuanzia hapo ndio ikawa Mandojo na Domokaya.
Yeah, na mmekuwa mnaishi kama ndugu.
Yes.
Mmewezaje kumaintain kwa miaka yote hii zaidi ya 20 kuwa pamoja, hamjawahi kugombana? Kama mnagombana labda mna solve huko, lakini hatujawahi kuona utofauti huo huko nje, either mmetengana bwana Domo na Mandojo, yani hazihivi kabisa. Leo tunaona mmekaa pamoja hapa. Mmewezaje kuweza kumaintain yote hii?
Naweza kusema tu ukomavu. Maana wote sisi ni watu wazima,
Masteni
Yeah.
tunajielewa, tunajitambua, kila mtu anatambua thamani ya mwenzie kwenye
Aha.
kabisa.
kundi. Na nadhani kwa sababu wote ni lengo letu ni moja.
Yeah.
Kwa hiyo hata inavyokuja swala la kukosana au kupishana kauli, hatuipi kipaumbele kama ambavyo tunakipa kipaumbele huu umoja wetu unapokuwa unafanya kazi kama hivi za muziki.
Mhm. Mhm.
Tunafaidika zaidi kuliko tungeendekeza ugomvi au tungeendekeza tofauti zetu.
Okay.
Tunafaidika zaidi tukifanya pamoja, tukifanya vitu vyetu. Hata kama kunatokea kitu ambacho kinaweza kutu challenge, tukasema tunaweza tukashindwa ku move on, then tunajitahidi kusolve wenyewe, ku overcome na ku move on from there.
Mhm. So mna mtu kati nyie, hakuna mtu ambaye pengine anawasuluhisha ikitokea mmegombana?
Yeah, unaweza tukatumia sasa.
Sisi tunajisuluhisha wenyewe kwa sababu mimi namshukuru Mungu kiukweli.
Okay. Yeah.
Tunamshukuru Mungu kwa sababu Mwenyezi Mungu ndo ameweza kutupa nguvu hiyo na uvumilivu wa kuwa pamoja kwa kipindi chote hichi, kwa sababu sisi wenyewe kwa nguvu zetu labda tusingeweza, kwa sababu unaona makundi mengi yamekuwa yakivunjika na nini, lakini Mungu yupo kati yetu, na ndio maana unaona upendo, mimi na Domokaya upendo ni wa hali ya juu, kwa sababu tunaishi zaidi ya kundi, zaidi ya ndugu, ya kwa kipindi chote hicho.
Sure. Okay. Mhm. Okay. Maisha yenu kama kundi nje ya muziki yakoje?
Maisha yetu tunaishi, na kama unavyotuona tuko tuna afya tele, tunafanya pia maisha mengine ya biashara na Maisha mengine tofauti. Yeah.
Mnashirikiana pia kwenye maisha mengine kama ambavyo mnashirikiana kwenye muziki?
Sana, tunashirikiana sana kwenye maisha ya kawaida kabisa, kwa sababu ndio maana nakwambia mimi na Domo ni zaidi ya ndugu, kwa sababu saa ingine hata ndugu mnaweza msiwe mnashirikiana vitu vingi, lakini sisi tunashirikiana kwenye mengi sana, kwenye mengi kabisa.
Okay. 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 Tuwakumbushe kidogo watu. Hii ni swali tu nataka kwa kila mmoja, majina yenu halisi kabisa. Acha haya Domokaya pamoja na Mandojo ambayo tumeyazoea.
Mimi jina langu halisi kabisa naitwa Precious Juma Nkoma.
Nkoma.
Yes.
Okay?
AKA Domokaya Fellow.
Domokaya.
Yeah, mi naitwa Joseph Francis Michael Ongoso.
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 Ongoso, sasa Nkoma Ongoso.
Ongoso. Nkoma Ongoyo.
Lakini ana jina lake jingine linaitwa Mr.
Baba.
Kasa.
Okay.
Kasmodo.
Kasboda na mjomba Mayoko. Huyu jina mimi namuita Mayoko jina jingine.
Mimi jina lake jingine namuita Kasanga.
Bwana.
Mjomba Tumte.
Mna majina mengi sana ise.
Tuna majina mengi.
Sawa. Nafahamu mmetoa video ya wimbo ambao ulitoka kipindi na ulifanya vizuri sana kipindi hicho. Au sio? Video hii imekuja kutoka kipindi cha hivi karibuni.
Yes.
Nikupe Nini? Au vipi?
Yeah.
Kwanza nini ambacho kilitokea kikafanya isifanyike hii video kwa miaka yote hiyo, mbali na kwamba wimbo ulifanya vizuri sana?
Kikubwa kipindi tunatoa Nikupe Nini ilitoka mwaka 2003.
Yes.
Kipindi hiyo kiukweli video production bado zilikuwa sio nzuri kwa kweli. Na ukiangalia video nyingi zile za zamani quality zake zilikuwa ni bado kiwango kilikuwa ni kibovu.
Yeah.
Sasa kwa ukubwa wa Nikupe na jinsi ilivyo, yani ukubwa wake na jinsi ilivyopokelewa, kiukweli tuliona tutaiharibu kwa kipindi kile.
Mm-hmm.
Na ndio maana unaona tukufanya video nyimbo zote, ukiacha tu Nikupe, kuna Wanokunoku, kuna Niaje, kuna Taswira, zote album nzima ile haikuwa na video hata moja.
Yeah. Haikuwa na video hata moja, yeah.
Kwa hiyo ndio maana unaona sasa tumeanza kulipa madeni hayo sasa ya video kwa kipindi hichi ambacho sasa mambo yamekaa vizuri.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Video production unaona sasa hivi ni za hali ya juu.
Yeah.
Kwa hiyo ni kipindi ni wakati mwafaka kabisa. Yes.
Na ukiangalia wanasema old is gold. So tuliamini ni dhahabu yetu na dhahabu haiharibiki, haiozi.
Mm. For sure.
So ni tumeipiga vumbi dhahabu yetu, tumerudisha kwenye soko.
Yeah. Kweli kweli kweli.
Yes.
Nakubali, na kwa watu ambao wanaelewa, huu ni wimbo wa muda wote, yani unaishi miaka
Yes.
Kabisa
yote,
Yes.
kabisa.
utaupiga wapi, utapigwa live wapi, watu bado.
Na quality yenyewe ya audio ile ya P-Funk, quality yake ukisikiliza mpaka leo bado quality ni ile nzuri.
Yes. Alifanya unyama sana.
Mtu mmoja akafikiri labda watu wamelifanyia remix, lakini same quality.
Mm-hmm.
Na hiyo ndo Majani mwenyewe sometime anasema hata hiyo yenyewe bado sio master hiyo.
Yeah.
Unanielewa? Yaani ni audio ina quality kubwa kiasi cha kwamba ilibidi tu tusubiri tupate quality kubwa ya video. Na Ezra Brown katisha sana,
Mm-hmm. Yeah.
Sana.
Escobar katisha sana upande wa directing.
Bonge moja la chupa.
Yes. Pia na upande wa vifaa tulipata vifaa vya production, tulipata offer kutoka kwa kampuni moja inaitwa Empire Lokoma.
Okay.
Yeah.
Ndo alitupa vifaa, kampuni ya kina Johari.
Mm-hmm.
Yes.
So mchezo.
Yes.
Sisi tulianza kusikia wimbo mwaka 2003 baada ya kutoka, au sio?
Yeah.
Mmerekodi lini? Kwa sababu naelewa kuna ule utaratibu wa wasanii, unakuta wimbo wamerekodi miaka miwili nyuma, unakuja kutoka baada ya kipindi fulani. Mlirekodi kipindi gani wimbo huu?
Au kipindi cha rekodi audio.
Yes, yes, audio.
Audio.
Audio tulikodi kipindi kama ilikuwa kama mwaka 2000 na mwishoni.
Tulirekodi mwanzoni au mwishoni mwaka 2002 mwishoni, ikaja katoka nyimbo mwaka 2003 nafikiri.
Mm. Na tatu.
Nyimbo ilitoka mwaka 2003 kati ya mwezi wa 6 au wa 7 huko kama sikosei.
Kama sio tulirekodi Januari au mwishoni mwa 2012 kitu kama hicho.
Okay.
Nyuma kidogo.
Okay. Nikupe Nini inakukumbusha nini, Domo?
Matukio mengi bana. Kwa sababu nakumbuka tumekuja kufanya wimbo Nikupe, ndo kipindi ambacho tulikuja tukaanza kuimba na ile imepigwa simu, kwa sababu tulipigwa dundo,
Mm.
tukapigwa majinzi,
Ah, mliibiwa?
Kabisa.
tuliibiwa,
Wapi huko?
Kwa Vingunguti kwa baba mdogo Kiki.
tulifikia Vingunguti kwa baba mdogo Kiki.
Kipindi hicho mnatoka Chuga.
Kipindi hicho tumetoka Arusha, tumeambiwa njoeni Alhamisi.
Eh. Okay.
Pale P-Funk atupigia bana Alhamisi Mtimbe. Kwa hiyo sisi tukajipanga Jumatano tukashuka hapa.
Mm.
Tukalala vizuri. Kwa hiyo Alhamisi tumeamkia wapi? Tumeamkia Bongo Records.
Yeah.
Bahati mbaya tukala kitenesi. Bana leo hamna kazi tena bana mpaka kesho kutwa au njoeni kesho. Kwa tulivyoondoka siku ile sasa, kwa bahati mbaya Ndio tukaenda tukalizwa.
Bwana.
Tulipolala tulilala Kiboya. Mimi nimeamka natafuta dundo langu la rangi ya bagia silioni.
Watu wamepita nalo.
Watu wamepita nalo.
Watu wamepita na rangi ya bagia.
Eh?
Alafu jamaa yangu naye akawa amepigwa mazaga yake. Unaona bwana?
Yeah.
Lakini tulipata mchanganyikio wa muda mfupi.
Hiyo inaitwa Welcome to Dar es Salaam.
Yeah, Walitukaribisha vizuri sana.
Karibu Dar.
Lakini tulishukuru walituachia gita.
Yeah.
Ambao ndio ilikuwa mtetezi wetu mwisho wa siku.
Yeah.
Na ndio tulipata nafasi ya kurekodi ule wimbo. Na baadaye tulivyorudi mara ya pili huku tayari wimbo ulikuwa ushafanya poa na tushakuwa tuko tunajulikana. Tukafanya wimbo tena na Juma Nature, tukaimba ile story ambayo tulivyoibiwa.
Kumbe ile ni story ya kweli.
Ile ni story ya kweli kabisa.
Bwana eh.
Yeah.
Muziki ama mashairi ya wanamuziki nyie wa zamani kidogo, asilimia kubwa naweza kusema mlikuwa mnaimba vitu ambavyo vipo na vinatokea. Aidha kama vimewatokea nyie, vinawatokea watu wengine na nini. Nadhani muziki wenu kwa asilimia gani umegusa sana maisha yenu? Yaani vilivyoimbwa vina uhalisia ama vinaendana sana na maisha yenu?
Sio zote, lakini kwa asilimia kadhaa, kwa maana ya wimbo kama Wadingi.
Yeah.
Somehow inanigusa upande wangu, lakini sio story pia yote. Nasemaga kila siku mimi babangu hajawahi kutoboa masufuria wala hajawahi kuwa miaisho hivyo, lakini nilikuwa naamini mimi ni mmoja kati ya watu ambao wamelelewa zaidi na mama, sio? Kwa hiyo nilikuwa naamini kuna watoto wengi ambao hawapati nafasi ya kuwa pamoja na baba na mama at the same time. So nilikuwa kama nawawakilisha. Lakini hapo hapo unapigiwa simu naambiwa mwingine, yani kama muimba mshua wangu kabisa, yani mwingine wana vitu kwa kweli. Kwa hiyo zile imagination zinakuwa tu zimekuwa za kinabii sana.
Okay.
Mpaka unakuwa kama unapata maono, kumbe kuna mengine yanatokea kabisa moja kwa moja kwa mtu mwingine.
Okay.
Kwa hiyo tulikuwa kama tunawakilisha, lakini somehow tu niligusa kidogo kuhusu na story ya maisha yangu.
Okay. Mandojo, tumeona sasa video imetoka ya Nikupe, au sio?
Yes.
Kuna utaratibu wa kufanya video zote ambazo zilikuwa kwenye album, pengine zitakuja?
Yeah, huo utaratibu upo.
Okay.
Na ndo tunataka tuendelee nao kwa sababu kiukweli ukiangalia hata comments kwenye YouTube channel yetu ile, utaona mahitaji ya watu. Kweli watu walimisi hivi vitu kwa sababu muziki huu unawakumbusha watu vitu vingi. Kwa hiyo tulikuwa tuna deni kama nilivyosema mwanzo kwamba lazima zije kwa sababu na mipango tumeshaipanga. Kwa hiyo zitakuja hizi za zamani zetu zote kwa sababu zote zilikuwa zijafanywa Video.
videos.
Lakini pia tutakuja na nyimbo mpya ambazo tayari tumeshaingia studio na tumeanza kuzifanya baadhi. Na pia tutakuja na bendi ya Mandojo na Domokaya, lakini tutakuwa na wasanii wengine wapya ambao nao ikifikia muda nafikiri tutakuja kuwatangaza. Kwa hiyo tunakuja vizuri na watu wajiandae kupata package kubwa sana kutoka kwa Mandojo na Domokaya.
Okay. Kuna siku nilikuwa namsikiliza Master J, alikuwa anahojiwa kwenye moja ya kituo cha radio, Clouds by the way. Akawa anazungumza kwamba wasanii nyinyi ambao mlikuwa mna hits nyingi sana zamani, au sio? Mlipiga sana hela, yani ilikuwa kuna kipindi mnasikusaini milioni 100 200 ilikuwa so issue, so mchongo na nini.
Huo si kweli.
Hizo ni story ambazo aliziongea yeye.
Labda kwa baadhi
Kwenu nyinyi ilikuwaje?
Kwetu sisi ilikuwa tofauti kwa sababu sisi albamu yetu ilivyotoka tulikuwa chini kwanza ya lebo ambayo ilikuwa inasimamiwa na Brother Gardner na Lady Jaydee.
Yeah.
Ambao sisi Wahindi tuliingia nao mikataba, tukasaini nao, wakatoa pesa, tukaenda kumalizia album baada ya wimbo Nikupe Nini. So album ilivyotoka ni maana tulikuwa tunagonga kopi kwa Muhindi. Kwa mkataba ulivyokuwa unadai kwamba kila utakavyogonga kopi, the copy ambavyo yani the copy, idadi ya kopi ndio inakupa idadi ya pesa ambayo utapata. Kwa maana tukagomba kopi labda let's say tunaanza na kopi 20,000, basi tutapata hiyo milioni 4 ambayo pia hiyo milioni 4 ina mgawanyo ule wa shilingi, sababu kila kopi tunakula 200.
Okay.
Ambayo 200 kila shilingi 50 inaenda kwenye promotion au kwenye uongozi.
Okay.
Kwa sisi mimi na mwenzangu hapa binafsi tulikuwa tunakula shilingi 75 ya Kitanzania 75.
kwenye kila kopi. 75 shilingi.
Haifiki shilingi 100, shilingi 75 Kwa sababu tulikuwa tunachukua 150 kwa kila kopi.
Kwenye kila kopi. Okay.
Inategemea sasa na idadi. Mtaambiwa leo leta kopi 2000, leo tunagonga kopi 2000, mnagonga mtawapa. Leo gonga kopi 3000 mtagonga mtawapa. Leo kopi 1000 ngapi? Si unajua? Kidogo kidogo. Kiasi cha kwamba hata kama Ungekuwa kuna maana kutengeneza mihuri kawaida. Wewe muhuri wako huzuii mtu kutengeneza muhuri kama wako afa akatengeneza hizo kopi nyingine zaidi. Unaambiwa kopi 2000, kumbe pengine kuna kopi zaidi ya 2000 zimetengenezwa pengine.
Akapiga hela. Yeah.
Pengine kuna watu wanne au watano ndani huko nyuma uwani wanagonga mihuri hiyo hiyo.
Na ndio ilivyokuwa kwa sababu
Zikipeleka zinapelekwa kopi 10,000 sasa, unanielewa?
Yeah.
Wewe huwezi kujua, lakini unakuta unajuaje kwa nini kopi zimetambaa? Hata kama unagonga kidogo, kwa sababu kila unapoenda mkoa wote kufanya show unakuta nyimbo unaimba ya kwanza mpaka ya mwisho ambazo hazijawahi kutoka hata kwenye album zingine, watu wanaimba nao,
unazikuta unaimba nao watu.
Wanazijua.
ina maana wamezisikia, ina maana wana album ndani.
I say. Yeah.
Kwa hiyo unajua kabisa album nimetembea, lakini kuliko hata pesa ambayo umeipata. Lakini tofauti sasa hivi ni kidogo, mtu unaweza ukamonitor kila kitu. Ukimuuliza mimi na mwenzangu hapa bana, mliuza idadi ya kopi ngapi kwa ujumla hapa, mimi na huyu hatujui.
Hamjui.
Na yule mwindi hata sijui kama yupo tena.
Hatuwezi kujua. Hatuwezi kujua.
Lakini tungemuuliza hata yeye mwenyewe pengine asingetaka iwe wazi kwa sababu
Hatuwezi kujua. Hawezi kutaka kujibu.
Okay. Okay.
lakini ndo ukweli, hatuwezi kuwa na idadi kamili ya kopi ngapi tuligonga. Tunajua tuligonga ngapi, tuligonga hizo, tuligonga zile. Lakini hiyo kusaini dili ya milioni 200 tukipata sasa hivi tutaonyesha mziki unafanywaje.
Kweli, kweli, kweli.
Yes.
Kwa kiasi fulani mnahisi labda vipaji vyenu ni vikubwa sana, muziki wenu ni mkubwa sana, haujaleta impact kifedha kwa maana ya kurejesha pesa ambayo labda mnastahili kuipata tangu mmeanza music?
Kuongelea pesa, kiukweli sidhani kama moja kwa moja tumepata pesa kulingana na kazi ambazo tumewahi kuzifanya, au kwa ukubwa wetu.
Yes, ukubwa wa vipaji na nini.
Lakini faida tulizozipata labda ni hiyo tu kufahamika, unapata hookups kwamba kuna sehemu utapata unafuu kidogo, si kuna nini na zile, lakini pesa moja kwa moja vile useme najivunia muziki ulinipa mamilioni, hapana. Huo sio ukweli. Kwa sababu unajua sisi tuna familia nazo tuna support kupitia hichi hichi kidogo tunachokipata kwenye muziki.
Okay.
Kwa hiyo inapokuwa ipatikane moja kwa moja, kwa maana ipi? Nyimbo unakuta tunatoa nyimbo sisi, lakini alopandisha YouTube ni mtu mwingine, kwa sababu sisi hatuna channel ya YouTube tulikuwa.
Mtu mwingine. Sure.
Ina maana huyu alopandisha YouTube sijui nani au nani, yule anapata pesa yetu, zile returns badala zije kwa wenyewe zinaenda kwa watu wengine. Na watu ujue wenyewe wanataka kusikia kitu kizuri.
Yeah.
Anajua tu nyimbo ya Nikupe, akibonyeza YouTube TT imetokea, hata kama imetokea kwenye jina la Bwana Salum nani au Bwana nani. Yeye ajali, yeye anataka kusikia nyimbo. Sasa kumbe sasa hivi tunajaribu kuwaambia watu ili tupate hata kidogo, ili tuweze kuendelea kufanya tena na projects zifuatazo, kwa maana ya za One Knock, ile featuring na Lady Jaydee, kwa maana na hizo zingine ambazo mwenzangu kazitaja. Ni kwamba lazima waje kusubscribe kwenye channel zetu husika wenyewe.
Yeah.
Na hivi tumefungua channel mpya ya YouTube ambayo ni inaitwa Mandojo na Domokaya.
Okay.
Sasa watu inabidi wa support kwenye channel za wahusika wenyewe, kwa sababu wale wengine wanafaidika lakini hawatusaidii sisi chochote. Kusema sisi tunaingia gharama, tunatumia muda wetu kutengeneza hii muziki, kutengeneza kwenye ubora ambao unatakiwa watu wapende. Tunatunga mashairi, tunatumia vitu muda mwingi. Na pesa za kwenda nauli na manyakula na machakula bado studio, unaelewa gharama.
Yeah.
Alafu haupati hata 10, bado unaendelea kwa, yani tunaonekana kama tunausaidia muziki, wakati muziki pia unatakiwa utusaidie sisi.
Wasaidie nyie, yes.
Yeah.
Ila ni kwa sababu sisi sio watu wa kufa moyo, tunaona ngoja sasa, kwa sababu muziki sasa hivi umekuwa ni biashara kubwa, na tunahitaji unajua inahitaji a lot of investment. So tunajitahidi kwanza kuwekeza wenyewe, lakini ni katika hali ya kuonyesha kwamba bado tuna uwezo mkubwa wa kufanya hivi vitu, bado tuna vitu vya kuonyesha ambao hata wasanii wengi watajifunza, kama tutapata nafasi tena na tena.
Yeah.
Kwa maana ya tumejaribu kufanya hii comeback ya kufanya classic ya Nikupe Nini kama video, lakini ni mwanzo na tunashukuru washabiki wetu wamepokea vizuri. Tunashukuru kwa mashabiki wapya ambao pengine ndio wanasikia wanaona kama ni wimbo mpya.
Yeah.
Basi classic album yote tushaifanyia cover na tutakuja kuirelease baadaye upya, lakini baadhi ya nyimbo bado tutazifanyia remake kwa maana ya kushirikiana na wadogo zetu. Lakini tunaendelea kusisitiza watu watufollow kwenye akaunti zetu halisi.
Yeah.
Ukienda kwenye Instagram mfollow Domokaya TZ, hivyo hivyo. So Domokaya sijui nini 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 mbele a. Ukienda kwenye akaunti ya Mandojo usimfollow sijui Mandojo sijui nini nini, Mandojo official. Then unafuata links zetu zile kwenye bio pale ambayo itakupeleka kwenye channel yetu ya YouTube.
Yeah.
Subscribe ili uwe wa kwanza kupata notification kwa vitu vingi vinavyokuja.
Okay.
Tu follow kwenye account zetu kwa wingi, tu subscribe kwenye channel zetu ili utusupport na sisi tuendelee kufanya kitu kizuri tena na tena.
Waache kusupport wapigaji.
Kwa sababu unaposupport wapigaji ndio ukiniuliza swali muziki umekuingizia shilingi ngapi kwa ukubwa ulionao, nakosa jibu, naanza kutafuta mchawi wangu bado.
Kweli, kweli.
Yeah.
Kweli. Mandojo, najua katika harakati za muziki miaka yote hii sio Rahisi sana.
Baba.
Mmepita kwenye maeneo mengi sana kufanya shows na nini. Nikaaga na wasanii ambao wapo muda mrefu sana kwenye game. Napenda sana kusikia story. Labda tulienda mkoa fulani bwana, kidogo ilikuwa noma na nini. Hebu nipatie experience kidogo katika kipindi chote hiki cha kuzunguka mikoa tofauti tofauti, kwa sababu najua mmeenda mikoa mingi kupiga shows, kuwaburudisha mashabiki wenu.
Yeah.
Kuna visanga gani ambavyo mnavikumbuka vilishawahi kuwatokea?
Kuna visanga vingi kwa kweli, lakini mimi kuna kisanga kimoja waga napendaga kukisimulia hicho. Kuna kipindi tulipata show Mbeya. Kuna dada alituchukua fresh hapo, bwana twende tukapiga show Mbeya nini, ukifika tu mimi nawapa hela yenu fresh fresh. Bahati mbaya dada ni marehemu sasa hivi.
Oh.
Kwa hiyo tukaenda kule tukapiga show fresh, show ikajaa nini. Sasa kwenye malipo tu baadaye tumemaliza show kwenye malipo, dada akaanza kutuzungusha. Malipo yetu, bwana nitawapa, subirini, sijui nini. Baadaye ikawa tena oh nitawalipa sijui da, sijui nini. Sisi tukawa tunamkomalia. Kwa hiyo kumkomalia yule dada akaona sasa hawa jamaa hawa wanaweza taka niua, kwa sababu alivyojiongeza yeye sasa, kwa sababu kiukweli ilikuwa ni haki yetu kutulipa kwa sababu tulikuwa tumeshafanya kazi.
Mmeshafanya kazi, yeah.
Akatudanganya akatuambia bwana haya basi sasa sikilizeni, mimi nitawapa hela lakini na kakaangu yuko hapa hapa mjini kule, kwa hiyo twendeni huko ndo nitawapia hela huko. Tukaona fresh, sisi tunaenda kuchukua hela yetu bwana.
Mpunga tena.
Wamandavako wote tukaondoka nini kwenye gari. Sasa tumeenda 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 tunashangaa tunaingia polisi. Hapa si polisi hapa au kakake polisi nini?
Kakaangu mwenyewe ni polisi.
Kakaangu polisi.
Akawajibu hivyo.
Ala msijali, hana shida.
Wala msijali, nyie twende tu, mimi naenda kuwalipa hela yangu.
Tuko mimi, Mandojo na Bwana Madii.
Na Madi Ali tulikuwa naye.
Madi huyu.
Huyu Madi huyu unamjua wewe.
Okay, naye alikuwa hajalipwa, naye alikuwa show moja.
Wote
Yaani wote hatujalipwa kwa sababu wote tumeenda kwenye show moja.
ilikuwa tumechukua advance.
Tuchukue kidogo advantage tu
Yeah.
Okay.
tulitoa. Kwa hiyo sasa tulipofika pale kwenye counter pale, dada yule kashajisalimisha kwanza, jamani mimi nimeshajisalimisha hapa, hawa vijana watataka kuniua. Mimi hela ya kuwalipa sina. Sasa sijui alikuwa ameshawapanga wale na sijui alikuwa anajuana au vipi. Sasa wale tena wakawa sasa, oh nyie inabidi sasa hapa kwa sababu kashafika kwenye sheria inabidi ifunguliwe mashtaka ile, unajua ile nini madai, sijui sasa tufanye mchakato wa mambo ya mahakamani.
Yeah. Vipengele vinaanza.
Alese, unajua nililia. Yaani siku hiyo mimi nililia, nilitoa machozi kabisa.
Sio peke yako, na Madii alilia.
Na Madini alilia, tulikati kwa tuleta polisi sisi tumepeleka. Unajua da wala ile kwa kweli siwezi kuisahau kwa sababu ilinitoa machozi,
Alafu upate hela. Yaani kulia na kulia.
I say.
tulilia. Hata Madii hawezi kusahau.
Mwaka gani unakumbuka?
Hiyo nafikiri ilikuwa ni 2005 au na 4. Hiyo kitu ni miaka hiyo hiyo, katika miaka hiyo.
Afu ndo kipindi cha moto sana yani.
Wa moto kweli kweli. Sasa ingine tulikataa labda show zingine kwa sababu tulikuwa tunakataa show, utakuta kama tuna show sisi tunapenda kuheshimu sana makubaliano.
I say. Makubaliano.
Yaani hata kama tumekubaliana, hata kama mtu mwingine atapanda kwa hela ngapi, hatuwezi kuchukua. Ni kati ya wasanii ambao kiukweli tulikuwa tusumbui mapromota. Ila sasa wao ndo wakaanza kutusumbua akili.
I say. So ilikuwaje, mlirudi vipi da?
Sasa kwa sababu sisi ndo madigala tena.
Sisi madigala.
Kurudi sauli sio issue. Lakini kulia tumelia.
I say no kwa kweli.
Kuna matukio.
Tuna matukio yetu mengi sana mjomba.
Yeah. No, unajua ni vitu ambavyo kiukweli tunafahamu kwa mazingira na nature ya nchi yetu ilivyo.
Yeah.
Mimi nimekuwa nikisikia sana kwa wasanii wengi sana wa zamani. Wengi sana. Mwingine nasikia na mfano mzuri Sogi. Sogi ana story nyingi sana, unajua kana Sogi Dogi ana mastori mengi sana.
Sogi naela.
Yeah. Kwa hiyo ni miongoni mwa experience ambazo naamini zitabaki kwenye kumbukumbu ya harakati za muziki.
Kabisa. Kabisa kabisa. Kabisa.
Au sio?
True.
So, nataka kidogo tuwape watazamaji walau nikupe kama kuna nyimbo nyingine ambazo mtafikiria mnaweza kuperform hapa, kwa sababu nafahamu tukija kwenye masuala ya kupiga muziki live basi hapa ndo nyumbani, Mandojo na Domokaya.
G G G G G G San
Baba.
Let's go.
Man Dojo Inefie Domokaya Ferro P Funk. Hey. Majani ya bustani, majani ya bustani, nikupe, nikupe nini mpenzi, nikupe, nikupe nini uridhike, nikupe, nikupe nini yani,
Nikupe, nikupe baby, ama nikupe moyo wangu usumbue, ama nikupe nafsi yangu uichukue, yeah. Ama nikupe vidani vya dhahabu baby, hamna shaka utapata, lakini singependa uende kwa kule. Hamna shaka utapata, lakini singependa uende kwa kule. Ujue nakupenda penzi, ujue nakupenda, yeah. Ujue nakupenda penzi, ujue nakupenda. Mapenzi kuvumilia sio kuyumba, wachochea nguo wadai unavimba. Ngejua mapema kweli ngachia kamba, ngesubiri Mola ngenipa dembomba, ngempata kibibi au nyavasamba, ngechagua tuishi tano tuishi shamba, lakini ninge na sana chia kamba, tukutane tena kwa jiji la magari. Mandojo naomba mpenzi, nikupe, nikupe nini mpenzi, nikupe, nikupe nini ulizike,
Knock knock, nikupe ya wapambe wala usitamani, uzidi kunitia mimoyoni,
nikupe, nikupe nini yani, nikupe, nikupe baby.
tuzidi kupendana. Che. Sikusubi kumwaga saa kipenzi uzame kwangu mswazi Simba kizazi jeuri maite melody kasi kazi sikicho kusibu tija kwanza zako juskati
Kwangu mswazi kasi kazi, tija kwanza zako
Yeah.
shasau fadhila bibia na kuita unasema staki mangapi nimekuseva takudundwa nusu kudanja nikikumbuka wanalia alafu natuliziana ni sister kusifika kitabia upungufu unaongea
bibi anakuita unasema staki, hata kudundwa nusu kudanja, natuliziana ganja
Yeah.
sikuwahi kumnusu kuzea naomba radhi hataki nikosea kanigazabisha zaidi alipojieleza na mimba anavimbisha kitumbo nielewe ndani anakinda
kama malazi hataki nikosea, zaidi ndani
Yeah.
kuitunza ikwa noma kilichokera kunipa homa kanka mlima ja machungwa na kiu Haya mwezi wa 10 11 wa kwenye kona
kilichokera kunipa homa koma.
Hey.
wa 12 umetinga dai mwanangu unanuna sini kastukia nilikuwa nahudumia tambala na bado nimekolea hesabu hizo hasara kupe nini uridhike ni mkongoto au malazi
Nikupe nini au malazi
Hey.
sifanyi malipizi la jifunze adabu mpenzi nikupe ya wapambe wala usitamani
sifanyi malipizi la jifunze, nikupe, nikupe nini mpenzi, nikupe, nikupe nini ulizike, nikupe, nikupe nini yani, nikupe, nikupe baby, kaka nakiu baby,
uzidi kunitia mimoyoni tuzidi kupendana. Watu yeah baby yeah yeah yeah
Yo.
baby,
baby yeah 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 baby yeah yeah yeah.
yeah, yeah,
Ah.
Yo, noma sana.
Knock knock.
knock, knock.
Hapa ndo nyumbani kwenye ambako ulizaliwa muziki wa live. Speaking of kupiga muziki live, Mandojo na Domokaya, sijui, yani ni watu ambao unawaenjoy sana ukiwasikia live kama hivi, kwa sababu wanaweza, umeona gita linavyopigwa, namna ambavyo wanachanganya sauti zao.
Baba.
It's crazy man. Nikupe Nini imetoka video, ni kama tumerenew tena. Tuliosikiliza miaka yote hii, sasa hivi tunaanza nayo tena upya, au sio?
Yeah. Baba.
So enjoy good music. Nitaweka link ya wimbo huu hapa kwenye description. Nenda moja kwa moja ili usipotee, usiende kwenye channel nyingine za Mamluki. Nitakuwekea hiyo link hapa. Make sure unakwenda kuwa support. Katazame kazi yao, share kwa washikaji, wana enjoy muziki mzuri. Kuna wimbo wote mtawapa kama bonus hapa? One song. Yeah.
Wano wakupakazia
Kinafiki watu wa kupakazia. Yeah.
wameanza tena unafiki,
Wameanza tena unafiki
wameanza tena zao wanaoknok watu wa kusingizia mademu wa watu washikaji wanawalukia, kumbe ni waongo wao ndo wanaowatokea.
zao wenyewe ndio
Ni usawa wa ukweli na uwazi, kimpenda mtu bana mtu sio kumpakazia.
kimtaka namwambie ukweli,
Ni usawa wa ukweli na uwazi, kimpenda mtu bwana, taka mtu tesio.
kimtaka namwambie ukweli, sio kumpakazia.
Ulimwengu huna mambo eti nawe waijua dini,
Wish kutamba maskani kwa misukosi msikitini ni moja kati kalio mambo poa. Nikipita mkosoko doa kisha sogoa mimate kupalia kooa ndo shavumbwa jipe na lijengine lijakwisha katika waibu mshipa haufai hata kwa service tamsha kwa demu wako leo kesho amwahi kufika sana fahamu ratiba msela wanaenda saa 9 tia timu saa 6 kwa kanga la kuyapika fatesa zake domokaya kufai kabisa ndamkunja ndita sevumili fly mfahaki na kiusiguse mtungi atatone la mvuka bati unoko staki kati ya watu wengine wenye kuchamba wima amezaliwa wanasema si safi sa kusema negizakti za kidi anyimbwa kaka poyo mjamai na nani wanafiki nafiki watu wakupakazia yasiyowahusu wao kuingilia maneno yao ni kama ya simba ukiyasikiliza wanaoknok watu wakusingizia mademu wa watu washikaji wanawalukia kumbe ni waongo
Mama watu wazima wao wenyewe.
Se ni usawa wa ukweli na uwazi. Kimpenda mtu bwana, kimtaka mtu ukweli, sio kumpakazia.
amwambie
Ni usawa wa ukweli na uwazi. Kimpenda mtu bwana, kimtaka mtu sio kumpakazia.
mwambie ukweli,
Hey!
Baba mbona ukanikimbia? Maisha magumu ndo yalochochea na kukumbukana na kulilia. Ni kweli ngependa Nak chi dingi so vizuri vo tazama vesi nacheza unatakiwa ya fedha na ulishatudekeza wai Izika kipindi umheshimiwa serikalini katibu wizara fedha migweto kimezani ofisini fanya kazi ya simu za fanya biashara kwa jumla kama msama kodi shika moja unusu unachuna siku understand mtoto wa jirani kukoma sura wengine wamekonda mfano hasa kafira ningekuwa vipi sugu nundada sikuzifahamu tabu unaibu kufikiria mke wa pili na kumfukuza babu na tulipokueleza ukatujia moto juu watoto mkome subiri wakati wenu sio huu silikapita lidanda si rahisi kuvunja baraza aibu kutufahamisha mpaka habari ilivyotangazwa sote tulistushwa kidogo mazafe kwa presha haitambui mapema kitakachofuata ukata pesa kujua sura pa kuificha uliandamwa na vikwazo kwa mtu wa kilabu kilevi kupotezea mawazo pombe inasaulisha
Kunirudia. Let's go. Wow.
madeni
na simi mtunzwa tungo hautosaza husposali chini ya jua kali hii nafamu utamu ugali. Ikafika kipindi hatukupati na senti mfukoni, wakija hajaikodi baba jarudi, unajificha chooni, ukaanza yako makuzi siku sifi hizi kejeli, sina cha kukuteli, ukawamfukuzia mausigeli kwa kuwa alikuwa dogo kiumri, uliwadanganya kirahisi na kutimiza yale yote aliyokutuma wako ibilisi. Tukaoneshe tabu tulipofahamu hayo unatenda, kaitwa mtu mzima kukomoa leo vikao chungu mzima ndugu kujadili vikali, tukumalizia msosi sufuria unazitia msumari, akisha dhulumu hofu tumbo joto homwa kai, baada ya dakika kaza odiodi za wanaomdai.
Ukamtia mimba
Sina imani naye namchukulia tufaza mkatili wa sasa katwa kudoze na tutazama sehemu haitasaidia kununa, mwacheni majini yake anavyomtuma ni mzee Seshiba yanachoka tu kutafuna.
za siri
Aisha taibu mbele rafiki zake maza huyu kalosti kaja sebleni na taulo ndani ana tuseme kumvumilia tu si ndo lazi akamwaga kama alivyozaliwa wageni libidi ingawa ilikuwa malipizi mama akafanya mgomo baridi.
kosti kuaga
Nashangaa vipi unakacha mkoa matatizo yamezidi ni nguzo langamika pumzi zangu hazitwegema nasumbua kilini kiwa kijana mdogo si mtu mzima mama hana kazi familia ingeendeshwa vipi mpaka nilipoanza kabare viko na msikiti kantwa nshauza sana kumsevu maza mzazi kumfikisha hospitalini usiku alipougua malazi upepo ulivuma kichizi siku hiyo kabla ya kunyesha mvua popote uliposikia mwanao nashuka Dojo akicheza nyuzi za gitari na shusha shahiri kukuchambua kiufasaha upate onekana Sinakumbuka imani hamna tabia haibadiliki, ingawa mkosefu rudi tutakufanya kuwa rafiki.
hizi hatua katili
Ukosa mapenzi ya baba kumeniasiri kiasi fulani, na chelo na kesi ya bangi, kesho narudi mahakamani. Kesi juu ya kesi kanipa jina mtaani, hawakusha kunishauri masela wangu maskani. Kipaji ndo chanzo cha kuniandikisha ilipini, mpaka naingia studio bado sijakutia machoni. Nashinda kujimudu ukosefu akili kichwani, ningestele wapi nami shule les school fees jamani, sikumaliza elimu msingi nitapata kazi unadhani? Ndio maana kulilia tafadhali baba rudi nyumbani, kwa sasa mambo safi kidogo Je, shukrani kwa Mika na DJ hii track ipo je.
kutokana na fani.
Shukrani kwa mpenzi wangu aliyeletea amani maishani. Kuna wakati nilikumisi na sitiza yani, tafadhali tujulishe kama yu hai hapa duniani au umetotoka. Mungu akulaze pema peponi, amen. Baba mbona ukanikimbia? Maisha magumu ndo yalochochea na kukumbukana na kulilia ya. Ni kweli ngependa we kunirudia ya.
Hey.
Yeah.
Show ya bure kabisa, live show, live performance kutoka kwa Mandojo na Domokaya.
baba.
Stop playing, man. This is music, you feel me? Yeah. Eh bwana, cha mwisho chochote kile cha kumalizana na watu. Kwanza nimeenjoy, najua pia watu ambao wanatazama wameenjoy sana kwa hiki ambacho kimefanyika hapa. Like tunapata zile kumbukumbu, tunarudisha memories back in the days, tunasikiliza hizi ngoma na nini, au sio bwana?
Yeah, kama tunavyoendeleaga kusema watu wana bond na hizi nyimbo, watu wana bond nazo, watu wanakumbuka mbali, mwingine anakumbuka shule. Nakumbuka rafiki yangu mwingine kwenye Instagram huko aliweka kwenye Insta story yake akaandika, rafiki yangu Peter, rest in peace, natamani ungekuwa hapa. Hatimaye video imetoka ya wimbo ambao tulikuwa tunaupenda sana mimi na wewe, tunawaimbia mabebes wetu na nini.
I say.
Da, mimi nikashare kwenye Insta story ili feel kumbe kuna pia kuna good vibes, lakini pia kuna sad feeling somehow ambayo nayo inarudisha kwa watu wengine. So ina bond na watu, na ndio maana tumewapa kitu ambacho watu wanataka.
That's right.
Watu watushike mkono, watu follow kwenye akaunti zetu, Mandojo Official, Domokaya TZ. Tumeweka link kwenye biography zetu pale ambayo itawalead pia kwenye channel yetu ya YouTube ambayo ni mpya, ya Mandojo na Domokaya. Wasiache kusubscribe kwa sababu ndo namna moja ya kutupush. Bila yaani unajua kunipa 1000 wala 500 ukiniona wewe subscribe tu, mimi tayari umeshatisha. Lakini pia kwa upande mwingine itakuwa inakupa wewe updates kwa mapema, kwa maana ya kupata notification kwa kila kile ambacho kinakuja kwenye channel yetu.
Unakuwa ushafanya kazi.
Itakuwa na vitu vingi sana. Tutakuwa na acoustic ya kila wiki. Tutaanza hiyo ratiba. Hata ukiingia sasa hivi utakuta bado kuna acoustic kadhaa pale, version za gitaa ambazo tunaimba tukiwa na mwenzangu, ila zitatengenezwa kwenye quality nzuri hizo zijazo. So tunawasisitiza kwa sababu kuna package zaidi ya moja inakuja, including the hiyo album ya Taswira ambayo itakuja naye baadaye, tutawaambia jinsi ya, lakini tutaiweka kwenye YouTube kwanza kwa sababu watu wameshakuwa wakisikiliza hizi nyimbo kwenye channel za watu. Ni muda wa kurudisha kwa wenyewe, na sisi sasa tuendelee kufanya kwanza, kwa sababu wakitaka tuendelee kufanya maana yake inabidi na wao tuendelee kutusupport.
Rudisha kwenu sasa. Kweli.
Tunashukuru ambao wana support sasa hivi so far account, I mean, video imepokelewa vizuri. Comments nyingi ni nzuri, tunashukuru, zinatupa hope. Waendelee kucomment kwa wingi kwa sababu katika comment zenu zinatufanya kuchuja na kujua tuende na kipi, tuboreshe kipi, tufanye kipi, unanielewa?
Kweli.
Kama wasanii wenu pendwa hapa Mandojo na Domokaya, basi Tushikane mkono ili tusonge zaidi kuleta muziki mzuri.
baba.
Hip hop banjo moja verse tatu, piga kodi mbili, tuachie moja.
Au sio? You already know, mimi naitwa Chris Favors. Ilikuwa wakati mzuri sana leo kupiga story na brothers hapa Mandojo pamoja na Domokaya. Umeenjoy? Kwenye sehemu ya comments nitaona reaction yako. See you guys next time.